الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wallahi hadhi dunia, hii dunia yote mnayoona ambao watu waipigania, wamsahau Mola wao kwa ajili yake. Ukikaa chini ukisema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ile ajira unaoipata mbele ya Allah haisawazishwi na hii dunia na vilivyomo ndani yake, kila kitu. Lakini kuna watu wapenda sana hii dunia kiasi cha kuwa hata ukimwambia maneno haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona wewe mjinga, ye mwerevu, aijua sana hii dunia hii. Wewe wazungumza nini wewe bwana? Kumepita watu hapa. Qarun ma'a ma utiya min ad-dunya, pamoja na kile alichompa Allah subhanahu katika dunia. Wajua ukizungumza Qarun aliishi katika wakati hakuna ATM card, hakuna benki, hakuna chochote. Kwa hivyo mali yake aika kwenye nini? Kwenye mijirumu ameijenga, sio? Aika dhahabu kule na nini. Sasa wewe fikiria mtu ana mali kiasi cha kuwa ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa, zile funguo tu wapata tabu kubeba kikundi cha vijana wenye nguvu, watu wenye nguvu hivi washindwa kuzibeba ntabu. Itakuwa rumu ngapi hizo? Kila rumu si ni funguo ngapi hizo? Kisha huyu huyu Allah subhanahu wa ta'ala asema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Kumbe kulikuwa na wengine zaidi yake man kabla yake. Allah asema wangapi tumewaangamiza hajui, waliokuwa na nguvu zaidi na mali zaidi kuliko yeye. Sasa hao wengine walikuwa vipi? Si walipitia hii dunia? Wako wapi? Wako wapi leo? Mwenda mbali tu, kuna wangapi ambao tumeishi nao sisi tukawaona hivi, leo wako wapi? Wallahi kuna watu katika lile kaburi ndani atamani lau kama atatolewa katika hii dunia aseme subhanallah basi, tasbiha basi, hawezi. Yuko kaburini kuna hawezi kutoka, hata si atamani ajipige shughuli huku na nini, ajiona amepoteza muda katika mambo ambayo lau kama angefanya yasiyokuwa hayo ingelikuwa ni kheri kwake. Lakini wengi katika watu watakuja kuelewa haya baada ya kuondoka duniani na haitawafaa chochote. Ushaondoka, kwisha, inqata anhu amaluhu, kwisha amali shakatika pale. Labda ukae udanganywe na makhurafi uambie bado amali yako iko, wewe usijali wewe. Watutembelea na roho zao hapo, wako pia hapa wadanganywe wewe. Allah akwambia min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kuna kizuizi baba, hurudi huko, huwezi kurudi huko. Khalas, ukienda umeenda. Ile amali yako uliopewa muda hapa, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, nyinyi hatukuwapa umri, lau kama ni kukumbuka mngekumbuka. Umri Allah ametupa tuutumie. Na subhanallah, angalia janna, pamoja na kwa hakuna mtu aweza kuinunua kwa amali yake, ni rehma ya Allah atampa anayemtaka. Lakini Allah akatuwekea sababu sahali ya kuingia peponi, dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna mahali katika Qur'an Allah ameamrisha dhikri isipokuwa ameweka mbele yake kathira. Chunguza hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Jum'a asema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Katika vita ambavyo akili za watu huruka ni vita pale kuna kufa na kuishi. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fasbiru wadhkurullaha kathiran. Akatukumbusha kumtaja Allah kwa wingi. Zakaria alayhi salatu wassalam amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala hii ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur rabbaka kathira, umtaje Mola wako kwa wingi. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru Allah kathira Bali Allah alipowataja wale watu wema na waheri, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitin, wote akawataja wale ibada mbalimbali, wasaimina alipofika kwenye dhikr akasema wadhakirina Allah kathira. Katika ibada zote imepita hivi hivi, lakini ilipofika katika dhikr Allah wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Na hili jambo litizame katika kitabu cha Allah. Ikifika katika dhikr, anapoamrisha Allah dhikr, ataongeza mbele yake kathira, umtaji Allah kwa wingi. Mtu yatembea bwana afikiria dunia tu, yeye akili yake afikiria dunia tu. Ya akhi, dunia kile ulichoandikiwa wewe fanya kazi, ukukatazwa kufanya kazi utapata. Bas la tajalha akbar hammik, sio wewe hamu yako yote iko huko. Ya akhi, hata ukawa vipi pia utopata zaidi ya kile Allah alichokuandikia. Bas wewe jua hivyo tu. Mwenda kuuana, mwenda kukatile na fitna, mwenda kufanya nini, upate isipokuwa kile Allah alichokuandikia. Bas sasa wewe watembea, washindwa kusema uko watembea subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Wewe watembea uko peke yako, huna mtu yeyote. Wewe umeketi upiga hesabu duka lile, duka hili, duka, wewe utakuwa mwenda wazimu wewe. Wengine mpaka kwenye swala utafikiri mlevi, akili haiko kwenye swala. Sisi tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kunwa ulevi. Kwa nini? Inma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal-baghdha fil khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah. Tumekatazwa kutumia ulevi kwa sababu usituzuie sisi na kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Shuf. Na sala ni kumtaja Allah mwanzo mpaka mwisho. Aqimis salata lidhikri. Wewe ukiswali wamtaja Allah kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe fikiria mtu yuko kwenye swala, tumekatazwa mwanzo ilivyokuja nahi ya kukataza watu kunywa pombe, ilikuja usinywe pombe wakati wa nini? Wa swala, sio? Kwa nini? Ili umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Ile swala akili yako iwe pale, sababu ukilewa akili yako yaruka, hauko pale. Leo kuna watu hawakulewa lakini hakuna tofauti yeye na mlevi katika swala. Sio wafahamu? Yani Allahu Akbar, akili yake afikiria, si biashara mbili.
وما هذه الحياة الدنيا